Bismillah, njoo. Amina, njoo. Haya, mashaallah. Bismillah. Barakallahu fikum. La, subhanallah. Semeni takbir. Kwa nini tunawapa watoto nguvu hivi? Subhanallah. Kabla sijampa shekhe aingie kwenye mada yake, shekhe wa kufuata itakuwa shekhe wetu mzee wetu Sheikh Salum Kirungu inshallah. Kwa nini tunafanya hivi? Hii ni kumbukumbu miongoni mwa kumbukumbu ambazo shekhe alikuwa anazungumzia, unaitia kwenye akili za watoto wapende kusoma kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala, wajue kama maneno ya Mwenyezi Mungu yana thamani kubwa, na wajifunze kuyasoma mbele ya watu. Chakula watu ndio wanakuwa wanaleta kutoka manyumba yao. Mtu anasikitika kuona kwa nini sijapeleka chakula kwa shehe watoto kwenye madrasa yake wasome Qur'an. Lengo la huyo mji, kila familia itoe hafidh hata mmoja. Lengo, unaona target ya watu, unaona malengo ya watu kwenye familia, sikosekani japo hafidh Qur'an hata mmoja. Na haya yanaanza katika haya ya mambo madogo madogo, watoto kuwapa nguvu wasome kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kitu kimeambatana na kitabu cha Mungu isipokuwa kimetukuka. Aliyekiteremsha ametukuka Jibril, aliyepewa Muhammad katukuka, ni mtume bora kuliko mitume wote.
Pale nilikuwa nishafunguani haya
Mwezi ulioteremka Ramadhani umetukuka, usiku ulioteremka Qur'an Lailatul Qadr imetukuka, mpaka yaumul ba'thun, Qur'an iko juu, haishikagi chini na haikushikaga chini. Mwenyezi Mungu atuwafikishe sisi na watoto wetu tuwe ni ahlul Qur'an.
Amin.
Kwa kusema hayo, inshallah nimkaribishe shehe wetu Sheikh Salum, mzee wetu, yeye anatuzungumzia pia majukumu ya wazee. Inshallah Sheikh, uwanja ni wako, tafadhali. Barakallahu fikum. Asante. Karibu Sheikh.
Wapenzi mliojaaliwa na Allah tabaraka wa taala kuhudhuria kikao cha kheri cha kufundishana na kukumbushana dini yetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam.
Inna alhamdulillah wa huwa alladhi yastahiqu al-mahamid wa usalli wa usallim ala Ahmad طبيب للقلوب والأبدان وحبيبنا وحبيب المسلمين جميعا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. Kila sifa kamilifu zake Allah tabaraka wa taala, yeye anastahili sifa zote nzuri takatifu. Utukufu ni wake yeye mwenyewe Jalla Jalaluhu, aliyetujalia kufika hapa, akajalia kwa Waislamu na afya njema, ili tuweze kupata na sisi riziki yetu katika maneno yake matakatifu na mafundisho ya Mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
Na rehema na amani zimwendee kiongozi wetu, mpenzi wetu, mfano wetu, mwalimu wetu. Aliitwa katika Injili Ahmad, akaitwa katika Qur'ani Muhammad,
sallallahu alaihi wasallam.
msifiwa. Huyu kazi yake ni kusifu, ai kumsifu Allah tabaraka wa taala. Pia naye ni msifiwa kwa sababu alikuwa anajitahidi katika ujana wake kabla ya utume na mpaka wakati wa utume hadi kufa kwake, kutenda mema, maneno mema, kuwasikiliza watu, kuishi na watu vizuri kwa wema. Huyu ndiye mganga, dokta wa kweli wa nafsi zetu, roho zetu na viwiliwili vyetu. Hizo hizo rehema na amani ziendelee kwake na kwa familia yake, wake zake, watoto na wajukuu, na katika ndugu zake waliosilimu wakafa Waislamu. Vile vile rafiki zake, wapenzi wake wale wanaitwa masahaba. Masahaba, sahibu ni mtu aliyetembea akaishi na mtu akashirikizana na mtu katika hali za starehe na katika hali za matatizo. Ukimwona mtu anakukimbilia katika wakati wa matatizo, huyo ni sahibu wako, mpende, kwa sababu anakupenda kwa ukweli. Ama wale wanaokuzunguka wanajaa kwako wakati unastarehe, kati yao na wagonjwa wanafiki wanatafuta maslahi. Rehema na amani pia ziwaendee waumini Waislamu wanaojitahidi kumwigiza, kumfuatilia Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hatusikii hapa kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Sallallahu alayhi wasallam.
Sauti
kwa sauti zenu kubwa, anasema kama ukisikia nataja nisalie. Na wanamume ndio wanaanza kuinua sauti hapa wakisema sallallahu alaihi na Muhammad,
wasallam
Sallallahu alayhi wasallam.
Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Makafiri na Waislamu wa kweli wote wanakubaliana kama ndiye namba moja katika ulimwengu wetu, ijapo hayupo. Yale ambayo alituachia ni wahi. Wahi ni nini? Ni ufunuo, mafundisho. Naye alifundishwa na Jibril alayhi salatu wassalam, na Jibril akafundishwa na Allah tabaraka wa taala. Hizi ni ngazi tatu kubwa. Ngazi ya nne kubwa ni wale masahaba wanamume kwa wanawake waliomuona, wakamsikia, wakamwamini, wakafa Waislamu. Wale katika Qur'ani wanacheo wakitajwa tunasema masahaba
anhu
radiyallahu anhum, kama ni wanawake radiyallahu
Anhu.
anhuma
anhunna. Radhi hizo zilitajwa miaka 1400 na zaidi ya 45, kwa sababu hii ni kalenda ya kuhama Mtume sallallahu alaihi wasallam, si kalenda ya kuzaliwa. Kifikapo ongeza miaka mingine 40. Hao wanaridhiwa na Allah, waliridhiwa na Allah hapa ardhini na waliridhiwa peponi. Allah akawaridhia, malaika akawaridhia, na viumbe vyote vizuri vinawaridhia. Kisha kukaja baada ya hapo karne zingine au miaka ya kufuata. Wapenzi wangu, hapa tunazungumzia wazee. Ustadhi Ramadhani kazungumzia watoto, lakini kule Sheikh Kudra amezungumzia vijana, wazee, vijana na watoto.
watoto
Hizi ndio tabaka tatu katika maisha ya mwanadamu. Akizaliwa na kuwa mtoto, akianza kukua Amevunja ungo kama ni mwanamke, kabale kama ni mtoto mwanamume, sauti kubadilika na kadhalika, mpaka kuoa na hivi.
Kijana.
Kijana akianza kuwa na ndevu kama hizi, rangi nyeupe, upara usioweza kuota tena, meno yanapukutika hayawezi kuota tena, ngozi inajikunja kama mkeka, hata wakikupompi mafuta mashavu hayatorudi tena kunona. Ukiwa mwanamume ndio hivyo, ukiwa mwanamke ndio hivyo. Ukipenda unakwenda, usipende unakwenda. Halafu ndio mlango wa kabri,
Tunasogea.
mlango wa kaburi. Kabla ya kuendelea, kuna ndugu yangu mmoja yuko Kanada, ana miaka mingi kule, anaenda kijana, lakini sasa hivi kazeeka. Siku moja akaniuliza, Sheikh, hivi katika Qur'ani kuna aya inazungumzia matatizo ya uzeeni? Na ndio nasemaje? Kuna aya inazungumzia matatizo ya uzeeni, mimi nina matatizo. Nikamuuliza matatizo gani? Hivi nimekosea kupasuliwa mifupa. Maanake baina mfupa na mfupa ujana hamna, mfupa unagongana na mfupa mwingine. Alafu unajua mfupa ukigusana na mfupa mwingine ni kama umeme. Ya Allah, watu wanaougua magonjwa yanaitwa arthrosis wanafahamu zaidi. Kunyanyuka ni kazi. Nikamwambia naam kaka, Allah anakuambia katika sura Yasin, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa man nu'ammirhu nunakishu fil khalqi afala taqilun.
Taqilun. Subhanallah.
Mimi niko Brussels, yeye yuko Canada, tunazungumza. Nilivyompa picha akasema ya Allah. Allah anasema tumempa umri mrefu. Watu sio wanaombeana umri mrefu, mimi nakataa kabisa. Hata mtume sema jikinga na umri mrefu. Mwenye kheri sana, lakini maumivu. Ukisimama chini kuna mtu mwingine anazunguka kama ndege anataka kuruka. Mifupa haijakamatana, miguu hata ukinyanyua uzee. Kaambia anayepewa kazimu wa umri, Allah anasema humvunja vunja, nunakisu fil khalqi, viungo vyake vyote tunavivunja vunja. Akasema ni kweli. Na mimi nikamwambia, je, mna akili nyinyi wanadamu mnaovunjwa na wala hamtaki kumcha Allah katika uzee? Sasa kuna wengine wazee Allah warehemu, wanazeeka lakini wanazeeka vibaya.
Amin.
Sasa waliozungumzia utoto na ujana mmewasikia. Inabidi tuchukue muda kidogo tujue mzee akiitwa mzee, mzee ni mtu wa aina gani katika lugha ya Kiarabu au shehe zetu hapa wanasema lughatan, kisha wasilahi. Manake kuna wanaofahamu Kiarabu tu kabla hata hukufasiri anafahamu, kumbe hata hakuelewa. Kwa kuwa anapenda Kiarabu tu, na mimi sipendagi kutumia sana Kiarabu, lakini ndio hivyo. Asheikhu lughatan ashaibu man jawaza al-50, man jawaza al-50 wa qila 60, jawaza al-50 min umrihi wa dhahara alayhi alamatu ash-shayb, amezidisha 50 au amepata miaka 50 na manyoya yake ya mwilini kuanzia kichwani mpaka kwingine yanaanza kugeuka kutoka kwenye weusi kwenda kwenye weupe.
Weupe.
Wengine wanakwenda mpaka 80 kama alivyosema Abu Buhturi, saimtu takalifa alhayati wa man ya'ish 80 hawla la aba laka yasal, nimechokeshwa na uhai na umri mrefu, maisha misukosuko ya maisha. Kwa kuwa nimeeneza miaka 80, nimeona mengi, nimesikia mengi, nimefanya mengi. Sasa nimechoka, nimechokeshwa na matatizo ya maisha. Na atakayeishi miaka 80 kama mimi na 65, msiseme ni mimi na 80. Huyu ni mzee Al-Buhturi anasema yeye, waman yash 80 haulan la aba laka, ni kama vile kiapo, usiwi na baba yako wewe. Jua tu yatakutokea matatizo, matatizo ya mwili. Wengine akili zinaondoka, wengine viungo vyote vinaumia, hawezi kusema vizuri. Allah anasema katika Qur'ani mahala pengine tunafuta hata ilmu alikuwa amesoma, ilmu inafutika, macho yanarudi kwa Allah tabaraka wa taala, miguu, masikio ndio watu wanaweka na vile vidude ili apate kusikia unasemaje. Na juzi alikuwa anasikia mtu anasemea kwenye kilomita nzima, meno yamekwisha, hakuna tena, amekubandika vile vidude. Wazee tunaonaga kule, alhamdulillah sisi Waafrika tubandikaje vile vitu eh? Tumshukuru Allah kwa uzee wetu mzuri, kwa sababu tunakula miwa. Unajua mtu akilamua akizeeka meno yake yanabaki, lakini kila chakula sana meno yako yanapukuchika. Istilahan man ta'khudhu anhu arruwatu au at-talamidh al-ilm. Katika ilmu ya dini tusikie, tumesema uzee katika lugha ya Kiarabu ni mtu wa mvi na nini na nini. Katika dini watu wa dini wakajiazima tamko sheikh likatoka kwenye uzee likaenda kwenye aliyekuwa na ilmu, akawa na wanafunzi wanachukua kwake ilmu, kisha akawa na khibra katika uwanja wake wa ilmu. Khibra maana yake experience au majaribio, machapio, yani mtu mwenye alisikia mengi katika ilmu ya dini, akaona mengi katika uwanja wa dini. Huyu ndiye wakasema kwamba yutlaqu alayhi laqab ash-shaykh. Lakini kuna vijana wengine mashallah wana hikma, sio wazee wa umri viwiliwili vilivyokondekana na wala sio maulama katika dini, lakini hapa katikati wana busara, wana hikma, wana tabia njema nzuri katika jamii, mpaka watu wanaita sheikh. Lakini pia na wanawake wanaitwa mashaikhatun. Wasione kwamba hawamo katika Kiarabu hapa. Hata katika ile aya kuzini, wazee wa kizini, iko aya haisomi katika Qur'ani. Allah aliteremsha na Mtume sallallahu akaisomea watu, lakini haikuandikwa wapi. Inasema ash-shaykhu wash-shaykhatu idha zanaya, shekhe mwanamke mzee, sheikhatu mwanamume, shekhe mwanamume na sheikhatu mwanamke. Hawa wazee wakishazidisha uzee wa kazini, hawa watu farjumuhuma albatta, wameshaonja raha za ujana, wameshamaliza starehe za ujana, wana waume zao na wanawake zao, kisha wakazini hawa mashekhe hawa. Allah anasema wapigeni mawe, ndio rajmu maana yake. Anapigwa mawe mpaka anakufa, na ndio tahara yake na ndio toba yake. Ila akhir al-aya, kama wanasema nakala min Allah wallahu aziz hakim. Sasa hapa tunafahamu kwanza kwa mzee ni nani? Mzee ni mtu ambaye anafaa kuwa na busara na hekima ili aheshimike, au na tabia njema, kufuata watu, kusaidiana na watu katika jamii. Huyu mzee lazima aonekane kwamba bila yeye tukigombana hatuna kutusuluhisha, ndiye mahala pa kukimbilia wakati wa misukosuko, fujo.
katika jamii yake popote pale tutakapokuwa, yani Ulaya au Afrika. Kwa hiyo mzee, watu wakimwangalia wanaona hekima, busara, utaratibu mzuri. Hata kina mama hivyo hivyo. Bibi zetu walikuwa kazi yao ni kusuluhisha. Kwanza akichumbiwa mtoto mwanamke, sio shangazi mtoto au mama mdogo, mama mkubwa mtoto, kama yeye ndio atakwenda kumfunza yale atakayofanya wapi kwa mume wake katika uchumba wake. Wanaita bibi, nyanya ndio yule bibi mkubwa, yule mwenye ameisha zaa akaozesha watoto na wajukuu na wanini, ndiye anakwenda kumpa nasaha, utaishi hivi, ishi hivi, nenda ukaishi hivi na mume wako. Kwa hiyo wazee wanaitwa biblioteki, maktaba, kwa yale walioyaona miaka 50 iliyopita, miaka 40 iliyopita. Wewe hujazaliwa, na hata usome kuna vitu utasoma viko katika vitabu, lakini kuna yale hutosoma kwa sababu hayakuandikwa, yalisemwa au yakafanyika mbele ya yule mzee wa leo, na yeye wakati ule alipoyaona au kuyasikia alikuwa ni kijana. Waheshimiwa, amesema hapa Sheikh Kudra baadhi ya washekhe wenye ilmu, lakini mimi nasema mashekhe wao wenye ilmu na wasio na ilmu, wote wawili, wazee kwa ilmu na wazee kwa busara, wakiwa pamoja katika jamii, wallahi jamii inaneemeka sana, jamii inaneemeka sana. Allah huteremsha baraka nyingi, kheri nyingi, neema nyingi, kwa sababu watu wote wakipatwa na misukosuko wana mahali pa kukimbilia kupata nasaha, kupata ilmu, kama ni mambo ameyafanya au ameyasema kiujinga. Allah subhanahu wa ta'ala aliuweka uzee kabla ya kaburi, lakini kufa hakumsubiri mzee peke yake. Mtoto anaweza kuzaliwa na pale pale akafa, kijana anakufa na mzee anakufa. Lakini kifo cha mtoto na kijana vinatofautiana vifo viwili na kifo cha mzee. Wazee ni wachache sana, vijana ni wengi mno. Na kwa uchache wao katika jamii, tukihesabu katika jamii zote za duniani, kinyume cha hapa Ulaya ambapo hawataki kuzaa, vijana ni wachache, wazee ndio wengi. Lakini nenda kwetu Afrika kule ambako mashallah mama mmoja anazaa watoto 11. Takbir!
Allahu Akbar.
Allahu akbar.
Mama huyu mashine ya Allah tabaraka wa taala, fanya mchezo. Niliona mimi barabara ya saba, mama mmoja mfupi hivi, simtaji jina, watoto wake pengine hapo kuna wajukuu wake hapa, familia maarufu Buyenzi, alizaa watoto wanawake na wanaume 10 na huyu bi mkubwa ni fupi hivi mwembamba. Sasa akiwa mfupi mnene anazeeka haraka, ni hatari. Lazima tujitahidi tukonde, mimi najitahidi kukonda pia. Nikijiachia nikala nikanywa nikala nikanywa hapa nitakuwa na kilo 200. Alafu naanza moyo unakimbia mbio, rheumatism hizo, diabetes yao, wakina tansio sijui, wakina nini jitahidi tubanane, tupunguze misosi ili tuzeeke vizuri. Sasa Waafrika wanatisha ulimwengu mzima, hivi sasa ni bilioni Miliari, astaghfirullah, miliari na zaidi. Afrika sasa tunazaa sana mashallah, wazee wachache. Lakini kwa nini leo tuna wapumbavu wengi katika jamii zetu? Ule ujana usiokuwa na hekima, ujana usiokuwa na tabia njema, ule utoto haukupata malezi mema, unazaa wazee hatari, wazee balaa. Kuna wazee wakienda mahala, yule mzee naye kaja chizi huyo. Kwa nini anaitwa chizi katika uzee wake? Kwa nini hana maana katika uzee wake? Hana faida. Ni kwa sababu katika ujana wake hakujijenga, hakujijenga kiakili, hakujijenga kiilmu, kihekima, hakujijenga kitabia njema. Kisha anajikuta ghafla miaka 50 60, anamuita mzee zoba huyo, mzee haeleweki, akili yake ni kimya, yule mzee amekuja. Ambapo kwingine kuna wazee wanafuatwa. Hapa ndipo tunakuta mzee na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipata watu wanamtembelea.
Sallallahu.
Siku moja wafti katika ufudi zimeingia kwake, akazungumza, kisha akatoa neno kwa wale waliokwenda pale kwake. Kijana mmoja mdogo akaanza kusema, akaambia kabir kabir, yaani mpe neno mkubwa, mpe neno mkubwa. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambia kabir kabir, chukua, acha wewe, acha kusema mbele ya wakubwa? Sio kwamba mtoto hawezi kuwa na hikma au neno la maana, lakini 99 kwa 100 ni wazee ndio wenye kuwa na hekima na busara na maneno mazima. Miaka ile tuko shuleni tunakwenda kusoma tunarudi pale Buyenzi, kulikuwa wazee, Allah warehemu, tuseme amini, Allah warehemu.
Amin.
Hao wazee walikuwa wananikaribisha katika vikao vyao. Alikuwa marehemu mzee Simba Idi, alikuwa marehemu mzee Juma Athmani, barabara ya 5 namba 9, alikuwa marehemu Said Shabani, alikuwa leo ni ustadhi Sheikh Isa Kiseko Amerika, wazee wa baba zangu na wababu zangu, mimi tu ndio kwa Benjamin. Kwa nini nilifuata hawa wazee katika vikao vyao? Walikuwa kila wakizungumza, wakisikia matatizo katika jamii ya Waislamu, wanatoa pesa zao, nguvu zao, hekima zao, uzee wao, na wengine wengi hatuwezi kuwasema wote tukawamaliza, lakini mimi nasema wale ndio shirikiana nao. Sasa nikikaa nao katika matatizo, wakiwa wanazungumzia suluhu kupata kheri katika jamii, nakaa kimya
Tuko miraba.
mpaka mzee mmoja anambia, sasa kijana wewe mbona husemi? Naambia, mimi niseme mbele yenu? Nina la kusema? Mimi hapa nimekuja kuchukua ubongo wangu mimi teketeke mdogo, haujawa na habari nyingi ambazo sikuziona, sikuzisikia, nyinyi ndio mliziona mkazisikia. Sasa mimi hapa nimekuja kukaa nisikilize. Wakanijenga kiakili, kibusara, nikawa na mimi kijana mzee.
Tusubiri.
Mpaka nilikuwa nikikaa na vijana wenzangu wakisema, nasikia kama vijana wale wa miaka 20 na ngapi 30, utadhani vitoto vichanga viko vinaongea ongea mashanje mashanje. Kwa nini? Kijana na kijana mwenzake hawawezi kupeana hekima, hawawezi kupeana busara ila waliorehemiwa na Allah. Lakini kijana na mzee au mzee na vijana, vijana wanapata malezi ya kihekima na busara. Kwa hiyo ndugu zangu mliohudhuria hapa, ukiwa na mtu nyumbani kwenu amekuwa bembeleza, tena huo unakaa karibu yako. Unajua siku hizi watu wamepata interneti inawafundisha mengi mazuri na mengi mabaya, nyingi elimu na wingi mjinga. Tabia nzuri nyingi zimo, lakini tabia chafu zimo. Lakini mzee wako ikiwa ni nyumbani au ni mtaani kwako au ni jirani zako, huwa wanakupa kheri. Utasikia mzee, wewe kijana, njoo nikuhusie, Ushasikia kijana anambia mzee njoo nikuhusie mzee? Takbir.
Allahu Akbar.
Naona tunalala kidogo. Sije kuna barafu nje baya. Sasa sijui tufanyeje mpaka tuchangamke. Takbir.
Allahu Akbar.
Tangauzi ipo, mimi hapo nimeshapoa tayari. Ndio niongeze hapo. Tuchangamke kidogo, tumekuja kupata raha za moyo, za nyoyo, uzima wa nyoyo, chakula cha busara cha ubongo, na mwili pia unachangamka, unapata nguvu. Wahi unaingia katika moyo salimu, umesalimika. Sasa tusalimishe viwiliwili vyetu ili akili zetu zinemeke na nyoyo zetu zipate starehe. Kwa kufikia mwisho, naomba wazee wenzangu wa hapa Sweden na kwingine wajitahadhari haya matatu ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wasallam alitahadharisha wazee wakati wake, akatahadharisha wazee baada yake, ndio leo na wale watakaokuja mpaka siku ya Kiyama. Yaqulu Rasulu sallallahu alayhi wasallam, thalathatun la yukallimuhum Allahu yawma al-qiyamati wala yuzakkihim wala yanzuru ilayhim walahum adhabun alim. Matatizo manne yatawakuta watu watatu ambao watakaoishi na haya matatizo manne, matatizo atakayosema Mtume sallallahu mpaka kufa kwao. Na kuna wazee wengi Allah awahidi waongoze, wanazehekea katika maasi, madhambi. Mzee akiwa ni mzee wa madhambi hana maana. Watu watatu, aina tatu za watu, sio Waafrika wala Wahindi wala Waarabu wala Wazungu, hapana. Ni yeyote yule katika hizi sifa akijisikia yumo, basi awahi mapema kabla hijafa. Yaum alqiyamati, Allah, Mtume sasa Allah hatawasemesha hawa watu, la yukallimuhum Allahu yawm alqiyama wala yuzakihim, wala hatawatakasa, wala yandhuru ilayhim, wala hatuwaangalia. Unajua, ukiwa na mtu anakupenda, kila akikuangalia, alikuwa akikuangalia unafurahi kwa jicho lake lizuri, anakuangalia unaona amekufurahia. Siku atakuangalia na jicho likali limejaa damu, nadhani lile jicho leupe na lile jicho la damu ni macho mawili tofauti. Hata kama hakukuadhibu, ile utasema he, nimemkosea nini mwenzangu? Ikiwa ni baba unakimbia au mama au unabembeleza, kama ni rafiki unajiuliza nimekufanyia nini jamani, au mume mke au nini. Jicho la yanzuru ilayhi, hatuangalia. Na Allah akimpenda mja anamwangalia, Allah akimchukia mja hamwangalii. Na yule atakayekosa kuangaliwa na Allah yawm alqiyamati atapata matatizo ya kwenda katika moto wa jahannam. Allah atukinge na hayo. Wala yuzakihim, zaka ni kutakaswa hapa duniani. Tunaishi katika jamii zimo ndani watu wema na wema, zimo ndani watu waovu na maovu. Kwa hiyo wewe ukitaka kutakasika na uovu, tafuta watu wema. Narudi tena, tukitaka kutakasika, Allah atutakase na uchafu wa aina zote za uchafu, tutafute watu wema ili tupate wema ule na tutakaswe na Allah jalla jalaluhu. Na adhabu ya nne katika adhabu ni walahum adhabun alimun, adhabu kali. Adhabu kali ni wapi? Katika moto wa Jahannam.
Jahannam.
Allah subhanahu wa ta'ala tukinge na yote haya ya kuwa
Papa, när vi precis kom åkte här.
sheikhun zani, munisame hapa nilikuwa nimeruka. Ni watu wa aina gani? Watu wa kwanza wazee wazinifu, wazee zaidi ya miaka 50 akiendelea kuzinizini huyu mpaka 80, ndio katika wale Allah hatomwangalia wala hatakasa wala hato na atakuwa na adhabu kali. Mzee, wapo wazee tumeona wazee walikuwa zamani. Mimi nimeona mzee mmoja anachuuza yorogo kule, visamaki vikubwa vikubwa. Mzee anahemea kwake, anaamka, lakini akaanza kuweka vimada. Zamani wote yorogo walikuwa na vimada vingi mpaka Nyakabiga. Nakwambia sio mchezo, samaki nyingi utalikuta sokoni. Saa 2 wa Bwenzi amekwenda, saa 4 wa Nyakabiga akaenda, saa 10 jioni wa Bwiza naye akapita. Hawa wazee wengine wamezini mpaka wamekufa wanazini. Ni mwisho mbaya huu, vijana na wazee walioko hapa. Malikun kadhab, mfalme au mtu mwenye nguvu lakini muongo. Mtu akiwa na nguvu hana lazima kuwa muongo, haogopi chochote wala hamuogopi yeyote. Watatu, ailu mustakbir, maskini, taabani, hohehahe, fakiri, lakini kwa ukaidi huyu mtu, kwa jeuri, kibri, hana mwenzake. Hizi ni tabia mbaya sana kwa watu wazee. Wazee sio watu wa kuwa na kibri, wazee sio wazee wa madhambi, wazee sio wazee wa tuhuma na kadhalika. Wazee wanafaa kuwa kwenye top, hali ya juu kabisa ya kutarajiwa mema. Tunamwomba Allah Jalla wa Ala, wale ambao ni watoto Allah awape utoto mwema.
Amin.
Tunamwomba Allah Tabaraka wa Taala, wale ambao ni vijana Allah awape ujana mwema.
Amin.
Tunamwomba Allah Tabaraka wa Taala, wale ambao ni wazee, kuna wengine kule nyuma ya pembeni pembeni huku mwishoni mwa meza kule, mvi zipo zimo humu ndani, na wakina mama wengine humu tayari na wajua Allah awahifadhi mpaka kufa, wote hawa waende peponi, wazee, vijana na watoto, sote kama hivi tunakutania hapa katika uzee na ujana na utoto, twende peponi insha Allah.
Huyo mzee. Amin. Amin.
Amin.
Rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim.
Amin.
Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab.
Innaka
Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imaman. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal mu'minina wal muslimat wal mu'minat min kulli dhanbin wa ithmin wa khati'atin wa zallatin. Allahumma taqabbal. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin. Amin.
salam.
Amin.